Naam, hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 channel ambayo inakusogezea habari na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani. Hali gani? Leo ni Juma Alhamis ya Novemba 23 ya mwaka huu wa 2023. Tukiangazia habari kubwa zilizoandikwa kwenye kurasa za magazeti mbalimbali, na mezani mwangu nina magazeti mawili, mojawapo likiwa ni gazeti la Hard News, lakini nikiwa na gazeti la kwa upande wa habari za kimichezo, gazeti la Mwana Sports. Na moja kwa moja tuangazie habari kubwa zilizoandikwa kwenye gazeti hili la Hard News, gazeti la Mwanahalisi lenye picha kwenye picha gazeti hili la Mwanahalisi ukurasa wa mbele kabisa inasema kwamba polisi wamkimbia Lissu. Kingai aligoma kutolea maelezo madai ya Lissu kwamba shambulizi dhidi yake liliongozwa na Makonda. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanahalisi. Lakini habari nyingine ni habari ambayo imeandikwa uozo IPTL unatisha. Akiandika kwa gavana Ndulu Rugemalira alisema sijalipwa fedha zangu, naomba usiruhusu malipo kwa seti kabla ya mimi kupewa haki yangu. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa sita wa gazeti hili la Mwanahalisi. Lakini habari nyingine ambayo ipo juu kabisa ya gazeti hili inasema sherehe za walimu kutafuna shilingi bilioni 5, walimu wang'aka, viongozi wa watuliza. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwanahalisi. Lakini tukizipitia kwa ufupi habari hizi, tukianza na hii habari yenye kichwa polisi wamkimbia Lissu, wamemkimbia vipi? Habari hii ambayo ipo kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanahalisi yenye kichwa cha habari polisi wamkimbia Lissu, ambayo imeandikwa na Saidi Kubenea, inasema jeshi la polisi nchini limeshikwa na kigugumizi kuzungumzia madai ya kiongozi wa upinzani Tundu Lissu aliyemtuhumu moja kwa moja Paul Christian Makonda kwamba ndiye aliyehusika na shambulizi dhidi yake. Lissu aliyeshambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana amemtaja Paul Makonda kuwa miongoni mwa walioshiriki katika mashambulizi dhidi yake lililofanyika Alhamisi ya tarehe 7 Septemba mwaka 2017. Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara anadai kuwa Makonda ndiye aliyeongoza genge la watu waliomshambulia kwa lengo la kumdhuru. Alitoa madai hayo katika mahojiano yake na kituo kimoja cha televisheni nchini Kenya wiki mbili zilizopita. Alisema alifahamishwa hilo na watu ambao hakuwataja, lakini anaoamini kwa kuwa wanafahamu masuala hayo kuliko yeye. Wanatajwa kumpa taarifa Lissu ni watu wanaodaiwa kuwa karibu na utawala wa Rais John Pombe Magufuli. Mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Ramadhani Kingai aligoma kutolea maelezo madai ya Lissu kwamba shambulizi dhidi yake liliongozwa na Makonda. Alipotafutwa alisema nipo kwenye mkutano baadaye. Aidha, gazeti hili la Mwanahalisi lilimuuliza Kingai kwa njia ya simu juzi Jumanne majira ya saa 10 na dakika 22 jioni kama wameanza upelelezi juu ya madai ya Lissu kwamba Makonda ndiye aliyeongoza genge la watu lililomshambulia kwa risasi. Mwandishi alipomuuliza amtafute kuanzia saa ngapi, Kingai hakujibu, badala yake akakata simu. Gazeti hili lilimtafuta tena Kingai majira ya saa 1 na dakika 49 usiku, lakini alisema nipo kwenye mazingira ambayo sio mazuri, hiyo statement au maelezo siwezi kutoa mimi. Ni habari hii ambayo ipo kwenye gazeti la Mwanahalisi, unaweza kuisoma habari yote kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini tuangazie habari hii ambayo inasema kwamba sherehe za walimu kutafuna shilingi bilioni 5 zinatafuna vipi? Habari hii ipo kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Habari hii inasemaje? Ipo kwenye ukurasa wa 8. Inasema sherehe za walimu zadaiwa kutafuna shilingi bilioni 5. Habari inasema kwamba sherehe za siku ya walimu duniani ambao hufanyika kila Oktoba 5 zimeuponza uongozi wa chama cha walimu nchini CWT Baada ya kudaiwa kutumia kiasi cha shilingi bilioni 5 kugharamia sherehe hizo. Kiwango hicho cha fedha kimeibuliwa na walimu ambao ni wanachama wa CWT na kudai kuwa kiwango hicho kinaendelea kuthibitisha ubadhirifu na matumizi mabaya ya madaraka kwa viongozi walioko madarakani. Madai yao yameenda mbali zaidi baada ya sherehe hizo zilizotakiwa kufanyika katika kitaifa tarehe 5 Oktoba mwaka huu kuahirishwa hadi tarehe 13 Disemba mwaka huu, hatua ambayo wanachama wanahitaji kama uhalalishaji wa ufujaji wa fedha hizo. Katika ngazi ya mikoa na wilaya, tayari sherehe hizo zilizoasisiwa na Umoja wa Mataifa mwaka 1966 zimeshafanyika. Baadhi ya walimu waliozungumza na mwandishi wa gazeti hili wamedai kuwa uongozi wa ngazi za juu wa CWT wamepanga kuweka kambi jijini Mwanza kwa ajili ya maandalizi ya sherehe hizo licha ya kutambua kuwa kuna uongozi wa CWT mkoani humo. Habari hii zaidi unaweza kuisoma kwenye ukurasa huu wa gazeti la Mwanahalisi. Lakini habari nyingine ni habari ambayo ilikuwepo juu ambayo inasema kwamba uozo IPTL unatisha. Ni uozo gani huo? Tuitafute habari hii ambayo ipo kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwanahalisi. Habari hii kwa ufupi kidogo inasema kwamba vigogo watatu waandamizi ndani ya serikali ya Jakaya Kikwete walipuuza tahadhari iliyotolewa na Benki Kuu ya BOT kabla ya kuruhusu ukwapuaji wa mabilioni ya shilingi yaliyokuwa yamehifadhiwa katika kaunti ya Tegeta Escrow. Mwanahalisi limeelezwa. Taarifa kutoka vyanzo mbalimbali serikalini zimeeleza kuwa hatua ya maofisa hao waandamizi wa serikali kupuuzilia mbali tahadhari iliyotolewa na BOT pamoja na James Rugemalira yalikuwa mmoja wa mwanahisa wa IPTL kabla ya kuruhusu fedha kutolewa benki ndiyo kumesababishia hasara taifa mara mbili. Mabilioni ya shilingi yaliyokuwa yamehifadhiwa kwenye akaunti ya Tegeta Escrow ndani ya BOT yalikabidhiwa kwa aliyekuwa mmiliki mpya wa IPTL Harbinder Singh Sethi katikati ya mgogoro ya umiliki wa kampuni ya fedha zilizokuwa zimehifadhiwa na benki hiyo. Sethi kupitia kampuni yake ya Pan African Power Limited PAP alidai bila kuwa na ushahidi kuntu kwamba amenunua 70% ya hisa na za Independent Power Tanzania Limited IPTL. Serikali ikaruhusu fedha kutolewa benki kabla ya kujiridhisha kuhusu madai ya Singasinga na bila kuchukua tahadhari juu ya madai ya benki ya Standard Chartered ya Hong Kong iliyonunua deni la IPTL kupitia kampuni yake mama ya Mechmari ya Malaysia. Habari hiyo unaweza kuisoma zaidi kwenye gazeti hili la Mwanahalisi na habari nyingine ambazo zipo kwenye gazeti hili. Naam, baada ya kuziangazia habari za Hard News kwenye gazeti la Mwanahalisi, sasa hivi tuligeukie gazeti la Mwanasports kama linavyoonekana kwenye ukurasa wa juu kabisa wa gazeti hili lenye rangi ya njano na kijani pamoja na nyekundu zikiwa zimepambwa na habari mbalimbali. Habari kubwa kabisa inasema kwamba Simba yaibipu Yanga kwa Maxi, mkali wa mabao, mshambuliaji ambaye amekuwa mmoja wa nyota tegemeo wa mabao wa kikosi cha Gamondi. Klabu yake yawekewa fungu la mahana, wapiga simu Yanga fasta. Ni habari hii ambayo ipo kwenye gazeti hili la Mwana Sports. Lakini habari nyingine, walichoteta Bajana na Amrabat, ni habari hiyo ambayo ipo kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwana Sports. Lakini habari nyingine, Euro 2024 tukutane Ujerumani, nchi 21 kati ya 24 zimekata tiketi ya kucheza fainali hizo huku timu. Habari hiyo inaendelea kwenye ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Mwana Sports. Shime afafanua ishu ya Clara, habari hiyo inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwana Sports. Lakini habari nyingine inasema kwamba Simba unyama unarudi, Kadena atema cheche. Ni habari hiyo ambayo ipo kwenye ukurasa wa juu kabisa wa gazeti hili la Mwana Sports.
Tukiziangazia kwa ufupi kabisa habari hizi, tukianza na hii habari kubwa kabisa ambayo inasema kwamba Simba yaibipu Yanga kwa Max. Wameibipuje? Habari hii ipo kwenye ukurasa wa kwanza kabisa, ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Inasema kwamba Simba waibipu Yanga kwa Max, wamebipuje? Hebu ngoja tuisome kidogo kwa ufupi kidogo habari hii, alafu unaweza ukatafuta gazeti hili ukaweza kuisoma zaidi. Inasema kwamba Yanga wapo Algeria, kesho watapambana na CR Belouizdad ya huko kwenye mechi ya kwanza ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini huku nyuma watani wao Simba kuna eneo wanataka kuwagusa ambako kama wakifanikiwa kutakucha. Simba wanafanya jaribio zito la kutaka kumng'oa juu kwa juu kiungo mkongomani Max Nzengeli ambaye alipiga mabao mawili dhidi ya Simba kwenye ushindi wa mabao 5-1 katika mechi ya ligi kuu bara hivi karibuni. Simba wamepiga simu kwa klabu ya zamani ya Nzengeli ya Union Maniema ya DRC Congo na kumwaga ofa nzito wakijua kwamba huenda kiungo huyo yupo Jangwani kwa mkopo kama ilivyowahi kuzushwa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya wachambuzi. Hata hivyo, gazeti hili la Mwanaspoti linajua Simba wamejibiwa kwamba Nzengeli ni mali halali ya Yanga na kwamba kama kuna hatua za kumuuza licha ya Maniema watapata mgao wao, lakini watu wa kwanza watakaosimamia biashara hiyo ni watani wa Jangwani Young Africans. Simba hawakuridhika, wakaingia mfukoni na kutoa ahadi nzito kwa mabosi hao wa Maniema basi ili wawalinzishe kwa kutaka kumchomoa, kisha wao watamwaga fedha za kufuru mara mbili ya zile ambazo Yanga walilipa. Pia Nzengeli mwenyewe atakunja mkwanja mrefu huku wakitaka kumlipa kitajiri mara mbili na nusu ya mshahara ambao analipwa na Yanga, ahadi ambayo mabosi wa Maniema baadhi yao akili ikawaruka wakacheki na watu wa Yanga kuwajulisha hali hiyo. Baada ya jaribio hilo, gazeti hili la Mwanaspoti linafahamu kwamba mabosi wa juu wa Maniema amegoma kukubali mtego huo wa Simba, akitaka kwanza kuzungumza na mabosi wenzake wa Yanga na hata mchezaji kwanza. Habari hii inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti, unaweza kujipatia ukaisoma kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine ni habari ambayo imeandikwa kwamba Aziz Ki mastaa kambini. Habari inasema kwamba kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki amemshusha presha kocha mkuu wa timu hiyo Miguel Gamondi baada ya kutua kambini jana tayari kwa mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad Ijumaa ya wiki hii. Mastaa wote wa Yanga ambao walikuwa nje timu zao za taifa wametua nchini Algeria, watakuwa na siku moja kwa ajili ya kujiweka fiti tayari kwa mchezo huo. Wachezaji hao ni Djigui Diarra, Abutwalib Mshery, Metacha Mnata, Khalid Aucho, Aziz Ki, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Mudathir Yahya, Clement Mzize, Ibrahim Abdalla Bacca na Nickson Kibabage. Gazeti la Mwanaspoti limepata nafasi ya kuzungumza na Gamondi na Aziz Ki ambao kila mmoja amefunguka mambo mbalimbali kuelekea mchezo huo, ikiwa ni pamoja na kuungana na wenzake kwa ajili ya mchezo huo wa kwanza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Habari hii unaweza kuisoma zaidi kwenye ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti.